Hey.
Kai.
Hey, hey, hey.
Kai.
Oh my goodness.
Angalia iPhone.
iPhone. Hii ni iPhone? Acha nijiangalie mwenyewe.
Eh.
iPhone 15 Pro Max. Umeamua sasa ni kunileta kwenye hoteli mnispoil kidogo.
Yeah.
Hey, that's fine. Eve, uko salama?
Okay. Uko salama?
Aha.
Mm.
Pia si tuko salama.
Mm.
Lakini Kisumu pia hiyo. Nimechoka.
Umechoka?
Kisumu ni mbali.
Pole pole.
It is not that nini that close, ni mbali. It's far. It's far. Mkubwa.
Awali umefika?
Yaani wewe ulisema lazima tutangulie.
Mazee mliniweka hapa sana bana.
Hmm?
Aje.
Wa?
Mliniweka hapa msema utafika saa 8, saa hii saa sijui saa 10 ama saa 9 hadi.
Wewe una furaha jamaa ametoka majuu bro. Hmm? Bro.
Mimi umenitesa sana.
Tunaweza shuka hivyo sasa. Tukule Kenya umesema tukule. Turudi basi. I think huko kwa salama ama hapa. Ni wapi mna prefer?
Twende huko.
Huko kwa sawa, sio? Mr. Director. Ni wapi kuzuri? Kule ama hapa?
Ndio tuingie huko nyuma kidogo.
Huko saidia ile.
Huku, kule.
Ama mtaka vitu vingine.
Tuingie pale.
Mimi bwana prefer hiyo ni.
Ya, sawa. Sawa, sawa mkubwa.
Which side?
Mkubwa akisema lakini tumeacha kiti kizuri jamani. Oh, nimesahau kufunga hiyo German machine director. Acha nifunge na napigia watu kelele. So guys, tuko maeneo fulani inajulikana kama Eco Food. Iko maeneo ya Kisii. We are just on your road. It's on your road to inaitwaje ile place? On your road from Kisii town to Migori. So kama imekubamba fresh kabisa, unajua unaweza kuja pale pia wewe unapata mlo wako kabambe, alafu mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. Director, mbona kuchagua ile place pale? Hey, iko so cool.
Ngeni.
I like the place. Ile place inakaa best kabisa kuliko places zote ambazo ziko around hapa.
Hii hapa hivi.
Lakini ile inakaa tamu, director umekataa kwa nini?
Ah, si kaeni hapa kwa hema bana.
Hmm?
Jamani, mvua ikikuja mtaa mnyeshea.
Lakini bado pia kule kuna hema, lakini because director najua ndo amesema, director hebu fika pale uone vile kunakaa kuzuri. Mbona umekataa ile place bro? Oh, that place is very sexy. Director siturudi hapo. Kubali turudi mazee.
Nataka kurudi.
Eh.
Kujeni basi.
Haya tuende pale.
Thank you.
Tuende pale bwana baba. Jamaa ametoka majuu alafu anataka kumweka vitu ambazo hajazoea. Hmm? Hii iko sawa hii. Si ndio? Hapa kuko sawa. Si utuombee mama wa familia, tuombee vile ambavyo unajua Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika hapa.
Mm.
Eh? Tuombee.
Let's pray. Our kind and loving Master above in heaven, we thank you for this day. We thank you for your glory. Thank you for everything you have given us. Thank you for your bringing my husband back to home. Thank you for everything. In Jesus' name I pray.
Amen.
Amen.
Thank you, babe.
Your wife is very prayerful. Ni mtu ambaye anapenda maombi. Sikia vile amesema, thank you God for bringing back my husband. Unajua mimi niliwaambia na document kila kitu naiweka mahali for future reference, maanake unajua watoto wenu wakikuwa wakubwa watakuja kusema daddy alikuwa anashughulika, alienda majuu.
Yeah, it's true.
Kwanza wewe bro, you are very young. How old are you?
20, 26, yeah.
26.
Yeah.
Ni age mate.
Wewe.
26 years.
Ako, ni ila ako na ndevu.
Naona kama mkubwa kwako bana.
Ni ila ako na ndevu.
Ona ndio bro.
Bro, unaanza kuongea chafu bana. Unaanza kuongea chafu bana. We, usiangaliane vibaya. Wacha niingie hapa ndo usiniingilie. Hmm? Niingie nisiingie?
Ah, we bana unachoma.
Nachoma.
Unataka kutufichia white.
Guys, hebu uliza director nakaa aje. Mbona director hataki niwe hivi? Nikiwa kwenye miwani unajua nitawakunywa obviously pale nje, lakini sababu yeye ndo director anataka kukataa. Director umekataa?
Ah, zitoe miwani.
Nitoe. Haya, funga.
Ah, sasa ni usiku. Hii inatoa kazi nini?
Ni kama ulikuwa kwenye shughuli. Wacha niweke hapa.
Okay.
Hiyo inaitwa sip ama zip. Hiyo ni zip.
Mm.
Haya, director funga hiyo zip.
Okay.
Ah, sip ni kufanya nini?
Kukunywa kiasi.
Kukunywa, sip, I'm sipping.
Mm.
Kukunywa.
Mm.
Lakini sasa nimesema sip, lakini wajua Mkisii ni nani?
Mm.
Atang'oa na kila kitu tamfanyia ama naona gani?
Ni hivyo.
Yeah. Mm.
Wewe ni Mkisii?
Eh.
Ah, kumbe na wana banga walenge.
Mm.
Director, wewe pugulu.
Sawa.
Umeanza matusi.
Director haelewi.
Umeanza matusi.
Unaweza kuja mami. Huyo ananiuliza mko sawa ama tu nini?
Mm.
Sasa mkubwa utatutishia kitu hapa tukule.
Wacha lete.
Tukipiga gumzo tukingoja wakati uishiishe.
Mwakunywa nini? Mnapenda nini?
Ah, mi si mlevi.
Mm.
Mi ni mtu ambaye napenda juice juice hivi. Sasa hata ukileta ka Del Monte fresh hivi unajua nitakunywa tu.
Mm. Lete.
Flavor gani? Kuna apple, mixed berry,
Mwapenda gani?
Ah, zinakuwa na flavors. Niletee mango kama ipo.
mango hakuna,
Mango.
Hakuna.
mixed berries na apple.
Leta mixed berries. Apple sitakunywa hiyo.
Mm.
Warm baridi.
Ulete baridi.
Baridi, baridi itakuwa sawa.
Baridi kwa best.
Yeah.
Alright, thank you.
Mm.
Sasa ni vizuri. Unajua wakati mwingine tukikula kama tumekaa inakuwa ni fresh. Ah, yupi?
Hebu mbona mkono hapo.
Unaweza nisaidia simu yangu nimeacha kwa gari pale.
Oh, simu iko pale kwenye gari.
Yeah.
Mimi ndo naenda ama mpenzi wako?
Naomba unisaidie.
Ama kuna labda jambo nataka kumwambia kidogo?
Eh, eh, eh.
Labda nisikae sana, lakini director wewe utacheza kama wewe labda.
Kwaje?
Niko salama.
Mi niko salama. Eh, habari ya mtoto?
Ako salama.
Nimemiss.
Sawa.
Mm.
Ako kwa nyumba tutamwendea.
Ya tutamwendea ya.
Mm.
Mm. So, mom,
Ako poa.
dad, wote wako salama.
Ako salama.
Hata mi wakati kwa Canada nilikuwa nawaombea sana.
Oh.
Yeah.
Mm.
Mm. Habari ya huku sasa?
Iko salama.
Mm.
Mm.
Eh.
Yeah.
Mm.
Mm.
Bye bro.
Thank you.
You're welcome.
Thank you, brother. Mm.
Mm.
Niambie story.
Uko salama. Tumekumiss.
We na nani? We.
Mimi na mtoto
Oh.
na familia.
Eh.
Mm.
Sawa.
I miss you.
I miss you too, babe.
Oh. Mm. Ah.
Mm.
Ah.
Mm. Mm.
Eh.
Na ulikuja, mbona hukuja na gari yako?
Nilikuwa na mafuta nikaiacha kwa nyumba.
Mafuta ama uliogopa au ulikuwa umechoka?
Nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka.
Sema hivyo lakini usiseme ni mafuta.
Mm.
Eh, we.
Nilikuwa nimechoka.
Eh.
Mm.
Ulikuwa umechoka. Si ungeambia mtu akuje naye?
Sasa ningekuja na nani?
Si madhe.
Madhe alikuwa ameenda shamba. Mm.
Oh, okay. Na unajua mama nao.
Anapenda shamba.
Yeah. Mm. Mm.
Karibuni.
Asante.
Mm. Mm. Tukunywe juice.
Oh, asante.
Karibu.
Hata wewe karibu.
Mm. Hii place hii ni mbali.
Ni mbali.
Hii nimechoka. Nimechoka sana. Hata mm.
Utapumzika kwa nyumba. Mm.
Mm. Na kinka bantu bonsi Eh.
Mbuya bare. Mm.
Mimi nafikiria tumesahau Kisii.
Siwezi sahau.
Mm.
Mm.
Behind na rosire.
Mm. Pole, ngoika tore nyomba otimoke.
Mm.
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 Yeah.
Mm.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Ni vizuri. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Wa. Mm. Nimekumiss. 5 years. Eh.
Mm.
Miaka 5.
Umerudi sasa.
Ah, nimerudi home.
Mm.
Hii mwezi mzima yenye niko hapa.
Mm.
Si itakuwa sawa. Lakini juzi sitakuacha.
Sana. Mm.
Lazima tutakuwa na wewe.
Yeah.
Nimerudi.
Au umerudi? Welcome.
Sasa tuelekeza tu hii juisi moja ya brother, tutashiba kweli?
Ah, si angeleta zingine?
Mi niko njaa. Mi niko njaa, sio tu serve. Tukunywe tukiendelea kuongea. Mi niko njaa. Eh? Mogisia koncha. Mogisia koncha bwana.
Nimeleta ni glasi nne.
Eh?
Kwa mimi nimezidiwa.
1 2 3 4. Eh, wamekucount bro.
Oh. Eh.
Eh?
Eh?
Hajanisahau nyuma.
Obviously hawezi leta mango hapa maanake wajua kama hamna mango inamaanisha kwamba yani watu walevi wa eh?
Nakaa wine wallahi.
Inakaa wine.
Mm.
Yaani tunawekewa kadogo kadogo hivi. Jamani, hebu nimuulize kama na excuse. Acha nimuulize kama naweza leta yangu. Nyinyi jiwekeeni, mimi hiyo itanisumbua kidogo.
Mm.
Napenda mango. Nauliza sababu mimi natumia mango, naweza tumana kutoka nje?
Wacha kuletee.
Sidhani, acha nione ni flavor gani iko huko tropical.
Nataka mango fresh, niko na issue na tumbo kidogo.
Tropical inakaa kama mango.
Tropical ni kama mango.
Acha nione kama iko na flavor.
Mletee.
Hebu niweke kadogo nionje. Ah.
Niambie, habari ya Nairobi?
Nairobi iko best kabisa.
Uko salama kabisa?
Kupiga hustle kama kawaida.
Eh, inabidi.
Inaonja kama pombe kabisa. Sio?
Lakini si pombe.
Si pombe lakini najua iko na flavor ya pombe. Flavor ya pombe.
Yeah.
Flavor ya pombe.
Mm.
Director hapendi nikitwang. Anasema niachie Mr.
Wait.
Ongiri.
Ah. Mm.
So, ni vizuri by the way. Lakini mpenzi wako anajipenda, wajua alijiekea mingi hata kukuliko. Eh?
Ah, ah, ah.
Oh.
Wewe umesema umewekewa uache bro.
Niko sawa.
Wacha nimalize sasa, hiyo ndo mtaniekea ijae yani.
Kuna tropical na passion fruit.
Passion fruit iko best. Juu iko mixed na juice ndio? Iko best hii. Sawa basi, mtu wetu tusaidie. So guys, mkitaka kupata places fiti kama hizi maeneo ya Kisii, ukiwa ni ya road to Migori, karibu na Suneka katikati hapo Kerina, utapata place ambayo ni freshi, place ambayo utafanyia shughuli zako mbadala. Kama sasa hivi mimi sikuwa najua kumbe jamaa wetu anajuana na watu wengine pale kutoka pale majuu, yalikuwa amefanya kila kitu. Jamani, unajua sisi nani hapa tusikose kufurahia kwa sababu tumealikwa bila kufukuzwa kama umbwa, au sio?
Yeah.
So ni vizuri by the way. So mimi sijui kazi yangu itaanzia wapi, maana mimi na document tu.
Mm.
I'm documenting. Sijana mkipiga ka glass hivi.
Mm. Ah, ah.
Hebu muongezee kwanza juice. Eh? Muongezee juice, eh? Msiogopane. Bro, yani huyu ni bibi yako lakini mimi nakuongelelea.
Sike. Eh, hapana.
Eh? Unaogopa bibi yako. Yaani hata hebu kwanza ile ya. Hey, kaka.
Wewe kwa mkono.
Hey. Hebu turudie sauti inatoa sauti mzuri aje.
Mm.
Wagwan. Eh? Lakini mko salama.
Tuko salama.
Mm.
Mm.
Basi tuko na furaha tu.
Mm.
Mm.
Unajua tunaona tunasikia vizuri.
Ah.
Eh, kwanza wewe ni kama unataka kuenda kwako.
Wewe bro,
Eh.
Uko na haraka ya kuenda kwako.
hiyo cheers bana, mtu anagonganga na kunywa kwanza hii glass bana.
Eh. Mm.
Ah, wewe shinga.
But kuna kitu nilikuletea.
Ah.
Yeah.
Ah.
Eh.
Kuna kitu ulimletea tena?
Eh. Chukua hiyo kwanza.
Kai.
Hey, hey, hey.
Kai.
Hiyo ni nini bro?
Bro,
Guy.
angalia iPhone.
Oh my goodness. iPhone. Hii ni iPhone? Acha nijiangalie mwenyewe.
Eh.
iPhone 15 Pro Max.
Wacha hata uione.
Kai.
Eh?
Simu nzuri.
Thanks.
Mpe atoe ione tuangalie sisi wenyewe sasa.
Kai, asanti.
Mm, fungua tuone.
Mm.
Ushike vizuri
Eh.
Ah, ah.
usiangushe mali. Hiyo ni 1400.
Eh.
Tutaonea kwa nyumba.
Utaona kwa nini?
Mm.
Kwa nini? Anatetemeka? Ona, hebu director
Hapana, fungua.
Ah, ah, sitetemeki.
karibia anatetemeka. Eh?
Fungua.
Namba, ona mikono.
Tutaonea kwa nyumba.
Ah, ah, fungua uione hapa.
Utaki tuangalie.
Ah, ah, tutaonea kwa nyumba.
Serious?
Eh, eh, serious.
Serious babe? No, hapana, fungulia hapa.
Yaani utaki tuangalilie hapa. Eh?
Tutaonea kwa nyumba.
No.
Nitaonea kwa nyumba.
Utaki aone?
Ah.
Sawa. It's okay.
Tutaonea kwa nyumba.
But hapana, ungefungua tu tuione.
Ah ah.
Nitajua aje umepewa iPhone?
Ni ah.
Mm.
How will I know umepewa iPhone? Wewe ni mchoyo.
Mi si mchoyo.
Anyway, ako na sababu yake pia, labda yeye ako na zawadi anaenda kumpa kwa
Mm.
Mm.
nyumba. Ukimpa hii zawadi, pia unapata zawadi yako.
Oh, eh. Eh.
Mm.
Uko fresh, sina neno.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Hmm?
Umefurahia?
Oh.
Hmm. Acha niwapee muda akwambie vile amefurahia.
Bro.
Naona na mkate na niangalia. Wewe sasa mbona nikata naongea?
Eh, okay.
Asanti guy, nimefurahia kupata gift yako. Lakini hata mi niko na gift yako.
Welcome. Na ingine seriously?
Serious.
Sawa.
Iko kwa nyumba.
Na I promise you nitakuletea kai
Thanks.
kabla sijarudi.
Walai.
Eh,
Eh.
Jamaa anamulika.
namletea German kaa yako.
Anataka pia ni German. Sasa hii kwa mrembo itakuwa fresh. Unajua atakuwa anapita pale. Kwanza wanapiga saluti.
Mm.
Mbunge yupi huyu? Mkubwa yupi huyu?
Namletea kai. Mm.
Lakini sasa unajua mimi nikipita pale, director yeye ndo anaendesha gari, anapigia saluti.
Mm.
Alafu anasema huyu kijana mfikishe kwa nyumba alale, aendelee na masomo. Anyway, ni vizuri.
Yeah.
Ni vizuri kabisa.
Mm.
We, so umeletewa iPhone 15 Pro Max
Mm.
Yeah.
1 TB. Ndio 1 TB inakuanga almost I think ni 350,000 if I'm not wrong.
Ah,
Lakini kwako pesa kidogo, we mambo ya dola mwanzo, dola 80 pesa ya Kenya.
ilikuwa 308. Yeah,
Ah, hata sikuwa najua ni 380,000. Wow.
I think.
Yaani hutaki niikague?
Mm.
Hmm?
Muonyesha na ya
Mm.
Hata mimi nitajikaza kisabuni basi ninunue iPhone.
Uko single jamani, uko single.
Nitoke kwa Samsung niingie kwa iPhone. Hmm?
mm.
Ila pia mimi niko na Samsung na niko na iPhone, siko kadogo vile, lakini Samsung na iPhone bado zinaendana, lakini wanasema kwamba iPhone ni simu kali sana.
No.
Hmm?
Ni simu nzuri.
Mm.
Mm.
Ile yangu moto hapa kidogo inasumbua, nikaiacha charging, ningekuringia pia mimi.
Mm.
Hmm?
Ufiki.
Msa kufikia. Hii imepanda ndege
Ufiki.
Hii imepanda ndege.
kutoka Canada.
Mm.
Eh?
Eh.
Imetoka Canada.
Eh.
Canada.
Eh, mko sawa salama kabisa.
Yeah.
Wow.
Mtoto si amekuwa mkubwa.
Mm.
Namuonanga tu leo namuona live.
Mm.
Mm.
Namuona kwa ma video call tu.
Eh, pigiana simu.
Mm. Bibi yake anakuangalia vizuri kwa macho.
Tutafika home.
Tutafika.
Eh.
Mm.
Mm.
Ama ulikuwa unataka tufike nyumbani tukunywe juisi ya nyumbani.
Tutafika, tutakunywa nyumbani.
Huko unataka tuingie hapa, si ndio? Ah.
Hapana.
Mm.
Mm.
Tutafika.
Mm.
Mm.
Okay. Sawa.
Nilisikia kuna kanyama choma hapa.
Basi nikupee.
Jamani, wewe.
Unataka nikupee?
We, mapenzi tight kama funiko ya gas, mapenzi tight. Ningekuwa mwimbaji ningewatesa.
Mm.
Hmm?
Mm.
Hmm? Nilisikia umeoda kanyama choma kanakuja.
Ah, acha ikuje.
Tukangoje. Tukangoje.
Mm.
So lakini kabla ya hilo, jamani director, hii place inakaa vizuri pia.
Mm.
Ukikula pale mikono unaenda unanawa na huko, alafu mambo inakuwa ni fresh kabisa.
Mm.
Hebu angalia penye watu wananawia mikono.
Mm.
Yaani iko ushago lakini kazi maridadi, nyumba nzuri, environment mzuri.
Mm. Mm.
Director, kazi fresh kabisa wajua. Hmm? Ni vizuri by the way.
Mm.
Mi nataka niambie bibi yako who I am. Then nilikudanganya tukiwa airport. Nakwambia mimi ni kazini ya huyu. We are good friends.
Eh.
Mm.
Tumekuwa marafiki sana.
Rafiki yangu sana huyu.
Marafiki wa dhati.
Tunasaidiana.
Kabisa kabisa.
Mm.
Nakumbuka wakati fulani ilikuwa 2020, 2020
Mm.
2020 ya.
nilikuwa campus by then. Kuna time fulani by the way sikuwa na school fees. To be very honest.
Oh. Mm.
Na singekalia mtihani kama sijafanya nini, sijamaliza school fees. I called my brother here, Mr. Ongiri. Nikamwambia bro, sasa niko chini. Alinitumia 18,000. Bro, nakumbuka.
Right.
Si eti sikumbuki. Nakumbuka ulinitumia 18,000.
Acha kukumbuka hizo.
Yeah?
Unakumbuka hiyo?
Ni vizuri, you have to appreciate mtu ambaye amekusaidia.
Ah, hapana. Mm.
So ni mtu ambaye yani amekuwa akinitendea mazuri pia mimi. Despite the fact that we are friends, we are just like brothers. Lakini kaona nikudanganya kidogo nikwambie mimi ni binamu yake. Wanasema ni binamu Kiswahili sanifu au sio?
Mm. Yeah.
So Mi naitwa Brighton Thee PL.
Mm.
Mi ni mwana YouTube. Kazi yangu ni kusanitize the streets. Sijui kama labda unasikia kusanitize the streets ama bado.
Bado.
Haji sanitization. Lakini unajua kitu inaitwa faithfulness ama loyalty.
Yeah.
Hmm? Mbona unakula mdomo? Kwani umepeana mali ya mwenyewe?
Kwani unaogopa babe?
Eh? Hmm? Hmm?
Hapana.
Hmm. Hujapeana mali ya mwenyewe. Mali yake iko safe.
Uko safe.
Lakini hebu nikuulize, unajua sisi ni watu wazima, sio?
Mm.
Kama mimi kwanza ni mtu mzima, kwanza mimi ni baba, mtoto wangu anaitwa Viona B. Mtoto mrembo malaika. Eh? Ni celeb by the way. Fikeni pale kwa channel yake anaitwa Viona B, subscribe, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. So, pia nyinyi mko na mtoto handsome.
Yeah.
Anaitwaje bro?
Anaitwa Javan.
Jo?
Javan.
Javan. Bro, acha accent ya kizungu huko bro. Hebu tuongee kama Wagisi. Tuongee kama Wagisi. Wacha accent bro.
Javani. Javani.
Anaitwa Javan. Ati Javan. Wacha hiyo mambo bana. Unajua tutaanza kustrain hapa kukusikiza. Anaitwa Javan.
Yeah, anaitwa Javan.
Javan.
Javan Ongiri.
Nataka kuona Javan sana kabisa.
Utamwona tu. Utamwona tu.
Nataka kumuona. So, ni vizuri. So, nataka ni director ananiambia na whisper ananiambia wapee 2 minutes wajiulize kama wako loyal. Nisiharibu mambo. Hebu jiuliza nini hapa mimi nakuja.
Okay. Baby, are you okay?
Mm.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Seriously?
Kabisa.
Hata mimi niko sawa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nakupenda.
Hata mi nakupenda.
Lakini mimi ni zaidi, wewe ndio maisha yangu.
Mm, oh, hata wewe ni maisha yangu.
Kweli. Wewe ni maisha yangu.
Mm.
Yeah.
Ananitumia video nikaamua kudance. Si ati nini.
Mm.
Eh?
Yeah.
Mm.
Ujaona nikidance? Nataka uone nikidance.
Mhm.
Sina dance yangu.
Sasa nikuulize.
Mm.
Madha alikuwa
Imeenda.
unajua hiyo story nilikuwa nakuuliza, unajua hiyo story ya
Director nirudi bana, mbona
Kuja kuja ukae bro.
kusanitize?
Eh?
Unaijua?
hata kwanza nakaa huko
Naisikia.
Unaisikia wapi?
uko na mchezo sana.
Naisikia tu wakisema.
Naamua kukaa karibu na bibi wenyewe.
Wacha nikae katikati.
Kitu yenye imefanya
It's about to go down.
nimefanya haya sababu wewe ndio maisha yangu kabisa, nakupenda sana.
Mm.
Nakupenda sana sana sana.
Pia mimi.
Hamjamaliza confidential things, nisonge kidogo.
Lazima umeogopa
No, it's okay.
Mko sawa?
kumwambia kama wa kusanitize. Mimi naona ameogopa.
So hiyo ndio maana nimeita Brighton TBL
Excuse.
Mm.
Excuse.
akuje.
Mm. Oh.
Ndio sababu wewe ndio maisha yangu kabisa. Nakupenda sana babe.
Mm.
Watupunguzie sauti kidogo tu, please.
Nakupenda sana maisha yangu wewe.
Sawa.
Yeah.
Mm.
Sijui kama unanipenda. Unanipenda?
Nakupenda.
Kweli?
Eh, kabisa.
Hata mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Director nipe hiyo shot wakiambiana. Unaona vile wanaangaliana kwa macho bana, wanaambiana wanapendana.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Eh?
Nakupenda. Kabisa.
Hey, I can't wait to see that. See, hey, hebu niangalie.
Angalia.
Haya, siangalie. Siangalie. Siangalie.
Utaangalia.
Siangalie. Siangalie.
Utaangalia.
Nimefunika macho.
Ataangalia.
Nilikuwa naangalia.
Nakupenda sana.
Usifanye hivyo nikimbie, nitoroke hapa.
Hapana.
Oh.
Huyu ni maisha yangu.
Walai.
Maisha yangu kabisa.
She's your everything.
Yeah.
Hebu niambie, ni vitu ngapi ambazo ama ni vitu vipi ambazo umefanya kwa pamoja kama wapenzi? Labda unajua ukiwa pale Canada kuna yale maendeleo unafanya nyumbani kama uko mbali, sio? Sawa.
So ilikuwa miaka 3 imeisha, 3 years ago. Alipata ploti mahali pale. Vile alipata plot, akaniambia amepata, ilikuwa mzuri.
Uko na iPhone 15 Pro Max.
Sikia hapa bro. Niona kwa wenyewe.
Sasa
Eh,
niwe naeleza, si yeye.
Ah, niongeze juice. Niongezee ka juice. Nifanye nisikie vizuri, niongezee ka juice hapa. Nisikie vizuri. Director wewe cheka bana. Hey, utakula na macho bro.
Nasikia vibaya.
Eh?
Nasikia vibaya.
Hata mimi naniongeza.
nakuongezea.
Mhm.
Sasa vile alipata plot ilikuwa mahali karibu Ogembo hapo, Ogembo hapa nyuma.
Au Gembo.
Yeah.
Ogembo unapajua lakini sijaifika pale. Lakini unaweza jua mahali kama hujaifika napasikia.
Yeye aliniambia amepata Ogembo hapo, nikamtumia ilikuwa 1.8. Nikamwambia ailipe. Alafu huwa hata nyumba saizi iko. Kuna ilikuwa 1.8.
Ilikuwa pesa ngapi? 1.8 million.
Yeah.
That is a good amount of money.
Yeah.
Na ni prime land, like ni place iko karibu na barabara.
Yeah.
Ah.
Alafu tumejenga na nitumianga picha. Yeah.
Lakini mnapata hii nguvu ya mtu uko Canada. Hiyo nguvu unapata wapi?
Unajua
Napigiwa picha peke yako naletewa.
So kumaanisha bado amenunua plot.
Eh, plot umenunua na
Jamaa ako na pesa. Jamaa ako na pesa.
nimejenga nyumba na gari bado ako nayo, nilibuy gari. Kuna gari haezi tembea kwa mguu.
Eh.
So nilikuwa namtumia pesa, yeye ananunua material ya nyumba. Ananionyesha dad, nimenunua hii na hii. Naambia babe, it's okay. Yeah. Tayari kwa?
Naboigo.
Eh, hiyo ni poa kabisa. So mmejenga.
Na tumejenga nyumba. Nyumba mzuri.
Ni vizuri.
Utaiona utafika huko. I think.
Ah,
Tunaenda huko babe.
Mm.
Ama?
I can't wait to go there.
Mm.
I can't wait to go there. Nitafurahia pia mimi.
Yeah.
Mtanipa changamoto pia mimi nijitume, nihakikisha kwamba nimefuata nyayo zako tu kama zitakuwa poa that is. Lakini zikiwa mbaya mimi nani nikufuate?
Utafika huko.
Nitakwambia brother, hapana. Hapo noma.
Sasa mapicha zingine ziko hapa.
Sasa it's high time to say, ladies and gentlemen, I'm officially going to sanitize this beautiful and handsome couple here by the name Mr. Ongiri na Madam Eve. They say they have a very beautiful, sorry, they have a very handsome son, anaitwa Javan.
Yeah.
I can't wait to see Javan as well. So guys, ni watu ambao wamefanya mambo kwa pamoja na tunaombea mazuri wakati ambapo naenda kwa sanitize, nipate mambo yote fresh kabisa. Wajua mambo ya kiumana mimi sasikia vizuri. Unaelewa mambo na kusanitize sasa kufikia sasa hivi.
Mm.
Naangalia simu zenu,
Naelewa.
Nimemweleza.
nione kama uko na mtu ambaye yani unampenda peke yake ama ni huyu tu ama kuna mwingine pale anacheza mpango kando, sio? Ndio?
Mm.
Yeah.
So guys, niruhusu niingie simu zao. Bro, utanisaidia simu yako.
Simu.
Wewe pia yako naangalia atakao umetoka majuu.
Yeah. Acha nikufungulie.
Sawa. Madam Eve pia wewe nisaidie yako.
Yeah.
Pia wewe nisaidie simu yako. Tuangalie, tuone. Oh, this is nice. So, amekuwa akitumia this iPhone 8 if I'm not wrong. Hii ni iPhone 8 Plus.
Yeah.
8.
Alafu umeletewa iPhone 15 Pro Max 1 TB. Ai, hapa kuna mapenzi, mnapendana. Mko salama sana. So, nitaanza na simu ya bwana mabibi. So guys, before ni sanitize, waambie kitu. Angalieni kamera. Tukinyamaza tu hivi mtaandikiwa comment hapo muadvisiwe. Mkipatikana mko clean na mkipatikana mna cheat either of you, sijui itakuwaje. Washaandika. So guys, let me take off.